يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Enyi mlioamini, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilio juu yenu, pale alipokufikilieni majeshi nasi tukayapelekea upepo na majeshi msiyoyaona, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Walipokujieni kutoka juu yenu na kutoka chini yenu, na macho yalipokodoka na nyoyo zikapanda kooni, nanyi mkamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Hapo ndipo waumini walipojaribiwa na wakatikiswa mtikiso mkali.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Na waliposema wanafiki na wale wenye maradhi katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakutuahidi ila udanganyifu tu.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Na kundi moja katika miongoni mwao liliposema, enyi watu wa Yathrib, hapana kukaa nyinyi, rudini. Na kundi jingine miongoni mwao likaomba ruhusa kwa mtume kwa kusema, hakika nyumba zetu ni tupu, wala hazikuwa tupu. Hawakutaka ila kukimbia tu.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Na lau kuwa wangeliingiliwa kwa pande zote, kisha wakatakiwa kufanya khiana, wangelifanya na wasingelisita ila kidogo tu.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Na hakika walikwisha muahidi Mwenyezi Mungu kabla yake kwamba hawatageuza migongo yao, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Sema, kukimbia hakukufaeni kitu ikiwa mnakimbia mauti au kuuawa, na hata hivyo hamtastareheshwa ila kidogo tu.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Sema, ni nani wa kukulindeni na Mwenyezi Mungu pindi akikutakieni uovu au akikutakieni rehma? Wala hawatapata mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawajua hao wanaozuilia na wanaowaambia ndugu zao, njooni kwetu, wala hawaingii vitani ila kidogo tu.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Wanachoyo juu yenu. Ikifika hofu utawaona wanakutazama na macho yao yanazunguka kama yule ambaye aliyezimia kwa kukaribia mauti. Na hofu ikiondoka wanakuudhini kwa ndimi kali. Nao ni mabakhili kwa kila la kheri. Hao hawakuamini. Basi Mwenyezi Mungu amevibatilisha vitendo vyao. Na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Wanafikiri yale makundi ya maadui hayajaondoka. Na yakija hayo makundi watatamani laiti wao wako majangwani pamoja na mabedui, wakiuliza habari zenu. Na lao wakiwa pamoja nanyi hawapigani ila kidogo tu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, zikumbukeni neema na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu pale alipokujieni makundi katika siku ya Handaki. Tukawapelekea upepo mkali wa kimbunga ubaridi na malaika ambao nyinyi hamwaoni. Kikawaingia kiwewe katika nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu alikuwa mwenye kuviona vitendo vyenu na ukweli wa nia zenu. Basi akaingia kukulindeni. Walipokujieni kutoka upande wa juu ya bonde na kutoka chini, na macho yakakodoka na nyoyo zikapanda mpaka kwenye koo kwa kufadhaika na kubabaika. Na nyinyi katika wakati ule wa shida kubwa, kila namna ya dhana zilikujieni juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu. Si makusudio ya maneno haya kuwa maadui walikuja kutoka kila upande. Tukiangalia ufafanuzi wa tukio hili inadhihirika kuwa makusudio ni kuwa waliokuja kutoka upande wa juu ya Waislamu ni kabila ya Ghatfan na waliofuatia katika wakazi wa Najdi. Kwani wao walikuja pande za juu ya bara Arabu upande wa mashariki, na inatudhihirikia kuwa waliokuja upande wa chini ya waumini ni Makureshi, kwa sababu wao walikuja kutoka upande wa chini ya bara Arabu upande wa magharibi. Katika wakati ule waumini walifanywa mtihani ya kusubiri kwao juu ya imani, wakatikisika kwa hofu kwa mtikiso mkubwa. Nakumbuka shaka iliyowaingia wanafiki na wagonjwa wa nyoyo waliposema, ahadi aliyotupa Mwenyezi Mungu na mtume ni ahadi ya uongo, imekusudiwa kutudanganya tu. Nakumbuka waliposema kikundi cha wanafiki na ambao wanaoregarega, enyi watu wa Yathribu, yani Madina, hapana maana kubakia hapa nyinyi katika vita hivi vya kushindwa, rudini mwende makwenu. Na kundi jingine kati yao walimtaka ruhusa mtume warejee Madina na wakasema, hakika nyumba zetu hazina ulinzi, hatuna budi kurejea tukazilinde, wala nyumba zao hazikuwa hatarini kabisa kama walivyosema. Hawakutaka ila kukimbia vita tu kwa udhuru wa uongo. Lau kuwa makundi ya majeshi ya maadui wangeliwaingilia Madina kwa kila upande, na wakawataka watangaze kuwa wameuacha Uislamu na wapige vita Waislamu, bila shaka wangeliwakubalia yale waliotakiwa na wala wasingeli sita ila muda mfupi tu. Na hakika hawa wenye kukimbia kutoka midani ya vita walikwisha muahidi Mwenyezi Mungu kabla yake kuwa watasimama imara katika vita pamoja na mtume na wala hawatakimbia. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa kwa yule mwenye kuitoa na yampasa itimize. Waambie, kukimbia kukufaeni kitu ikiwa ndiyo mnakimbia mauti au kuuawa,
Maadamu ajali yenu imekushafika. Na ikiwa haijafika, basi hamtobaki mkistarehe katika dunia ila kwa muda wa umri wenu, nao ni mchache. Waambie hawa wanaobabaika, nani atakayekulindeni na Mwenyezi Mungu akitaka kukuleteni shari au atakayekuzuieni msipate kheri, akitaka yeye kukurehemuni, wala hawatapata badala ya Mwenyezi Mungu yeyote wa kuwalinda au kuwaokoa. Hakika Mwenyezi Mungu anawajua wanaozuilia miongoni mwenu na wanaowaambia ndugu zao unganeni nasi, wala hawaingii katika vita vinaposhtadi ila kidogo tu. Wanapupa juu yenu kwa kuonekana dhahiri inapokuwa hapana hofu. Na ikija hofu ya adui au ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, utawaona wanakuangalia na macho yao yanawazunguka hawajitambui, kama hali ya mwenye kuzimia wakati wa sumbuko na kukaribia mauti. Na hofu ikiondoka, wanapita mpaka kukutukaneni na kukushutumuni kwa ndimi za kukata. Hao ni mabakhili kwa kila la kheri. Hao hawakuamini kwa nyoyo zao, japokuwa wametangaza kuwa ni Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu amezibatilisha amali zao kwa ukafiri wao waliodhamiria. Na kubatilisha huko ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii tukufu inaashiria ukweli wa kisayansi ambao ulikuwa haujulikani namna yake wakati wa kuteremka Qur'ani tukufu. Ukweli huo ni kuwa jicho wakati wa kukurubia mauti au wakati wa hofu huzunguka. Na katika sababu za hayo ni kuwa kwa shida ya hofu utambuzi hutoweka. Ikawa mtu hajitambui, vituo vya navo zisiyotambua katika ubongo hupoteza mizani yake. Basi huwa huyo mwenye hofu kama mfano mwenye kuzimia kwa kukaribia kufa. Jicho lake huzunguka na mboni ya jicho hupanuka na hubaki katika hali ya kukodoa macho mpaka kufa. Wanadhani hawa wanafiki kwamba majeshi ya makafiri yaliyoungana bado yapo pahali pao wanaizinga Madina. Na hayo makundi ya maadui yakirejea tena watatamani haoga laiti wangelikuwa wanaishi pamoja na mabedui huko majangwani wakidondoa habari zenu. Na lau wakibaki kwenye kambi zao na wasikimbie na majeshi mawili yakapambana, basi hata hivyo wasingepigana pamoja nanyi ila kidogo tu, kama kujionyesha na watajwa kuwa nao walikuwamo.